Hey guys, I'm having some kienyeji mbogas here, the kunde. I don't know how you call it in your language, but yes, that's what I'm preparing for supper. It's kind of, I'm mixing with the mrenda. The mrenda is kidogo though, so I hope itakuwa sawa. Actually nimenunua mrenda, kunde na pumpkin leaves. Yeah, but I'm not going to cook them in one sufuria, like hizo zote eti hadi pumpkin leaves. I'm only going to do pumpkin leaves na mrenda and then mchanganyiko ya kunde also with mrenda. I have an option of just doing them kimoja kimoja, but I just feel like cooking them together, like mrenda na pumpkin leaves, alafu mrenda na hii kunde, the kunde. I don't know how you call it in your language, but that's what I know. Pia sitaki kukatakata kidogo kidogo sana ndio isipotee sana kwa sufuria. And now you guys tell me, how do you chemsha your mboga kienyeji, more so the ones that I've just mentioned? Because mimi huko Ocha, when I was growing up, I used to see people putting either, inaitwaje, hii ya ashes, inaitwaje, hii ya moto, ama magadi or baking powder. So actually I only have baking powder, so that's what I'm going to use kuisaidia isoften. Yeah. The Luhyas call it sijui munyu ama I don't know. So we are done with this. The pumpkin leaves iko hapa, these ones. So hizi pia nitakata separately and then nizipike pia separately. So as they are soaking, let me boil, put water to boil. Iko sawa. Then acha niweke hii kwa sufuria kidogo. So I don't want it to be soggy. Yeah. So I also have some small fish here. Hizi mbili nitakuwa ndio nitatumia kama accompaniment. Yeah. So acha niwakishe hii, niweke maji ya mboga na hii ingine pia niweke hii ya mboga ingine. So as they are continuing to boil, nitaosha hiyo mboga ingine nikate. So this is my baking powder. Hata imeisha.
So hii baking powder inasaidia kusoften the vegetables, the traditional vegetables, more so the one that I've just mentioned. So ikisha boil, maji ikisha boil, nitachukua hii baking powder niweke kwa both of the sufurias. Yeah. Guys, the water is ready. So we are going to use the baking powder. Tunaweka ndani juu hiyo ndio inaenda kusoften our vegetables. Hiyo hapo hata imeisha. I think I need to get another one. Hiyo imeniserve for some times now. So we have our kunde here. Yeah. So itaiva pole pole, na pia sitaki sana ive, yani ikue, yani ive ile sana ive, but it maintain the color. And then this one, this other one is our pumpkin leaves na mrenda. So I'm going to put it on this other side. Pia ita boil, alafu ikisha boil ifike at some point, ikisha iva I'll fry them. Unaweza kosa hata pia kufry and then ukule tu, iweke tu salt, si lazima you fry. And then again, depends now with what you want. Mimi nitaweka hadi maziwa kwa hii ya pumpkin. The kunde one sitaweka maziwa, nitatengeneza tu, nitapika and then niache tu hivyo. Wacha hata nitoanishe kwa hii moto ingine ndio ive polepole. Acha niweke hapa. I want it to cook slowly without haraka. And then on this other side, I want to prepare my fish. Kidogo. So I'm preparing my fish, alafu ndio baadaye nitamalizia mboga, nipike ugali. Yeah. Oops.
You can imagine venye nikuwe nimechoka, nimerudi kwa nyumba nimechoka, and then I want to do all this hadi nikule hadi, hey. It's not easy. I can't lie. Wenye hata nawavulia kofia ni wale wazazi wenye wako na watoi, the school going children. Unatoka kazi, ukuje uwa prepare, msaidie kufanya homework. Mungu saidie. Like kama saizi, I'm trying to do this because I know hata kesho nikirudi late, I have the vegetables. I can't eat the whole vegetables today juu zitabaki niweke tu kwa freezer. The main idea for this is just for me to have food. And now, personally, I prefer having the traditional vegetables than sukuma wiki. Sukuma wiki inanipea acid, so I would prefer just to eat hizi. Kwanza pumpkin leaves na hiyo mchanganyiko ya pumpkin leaves na mrenda. Ah, I like it. I can take it even every day. Bora niko na kakitu kama ka stew, na si lazima pia. If it's well cooked, then I can eat it like every day. So I'm doing this ndio hizi zingine zikiiva napika ugali. You guys, kuna mtu mwenye hajawahi kula this mboga kienyeji? You know, I was shocked when I heard kuna mtu akisema yeye hajawahi kula this mboga kienyeji, yeye kenye anajua ni sukuma na cabbage. So tell me in the comment section, unakulanga hizi traditional veggies ama tu you also know sukuma wiki, cabbage and spinach? Honestly speaking, ukianza kukula hizi mboga za kienyeji, utajipata uko addicted, uanze kuzikula like kila siku. Kwanza ukiweka maziwa, hey! Unajua mimi huko kwetu mahali tumegrow, I just see people putting milk in most of the traditional veggies.
Kwanza ukipata saga yenye si imepikwa the same day na inakuliwa the same day. Saga imeka like, and then wamemix na tumboga zingine, terere, hii ingine inaitwa aje? Nimesahau jina. Unapata wamemix hizo tumboga. Hata mimi sometimes napenda kufanya hivyo. And then unakalisha hiyo mboga kila siku tu ni kuichemsha na maziwa until ile siku utaona sasa it's now ready to be eaten. Hiyo mboga huslap. Inakuanga mixture ya saga, terere na hiyo jina ya mboga nimesahau. I'll tell you nikikumbuka. Yeah. Sitaki kuweka salt more sana. And again, sometimes I just don't feel like using too much spices. Kama leo sijisikii na spices mingi. So I'll only use salt. Nisiweke pia supu mingi. Itachemka nayo. It's fine. Our mboga ziko almost kuwa ready. So nitazitoa, nitoanishe maji, then nizifry. Oh my God, itakuwa tamu sana with white ugali. But ningekuwa kwa village najua tungeifanya na hata the brown ugali, si mbaya pia. Aki nimemiss ugali. Every time najiuliza nitaipata wapi hapa in the city. I know there are places I can find it. Hebu nita research. Let me check if I have the ugali flour. Yes, I have yenye itatosha. Unaweza weka maji ya ugali alafu you realize you don't even have the flour. You can even weka ugali, maji ya ugali hadi ikuwe tayari, and then una realize you don't have the flour. Unashindwa sasa ufanye nini. Lakini kuteremka sometimes. Wacha ziive and then I'll catch up with you guys. Hope you're enjoying the process of me cooking. Yeah. Guys, mboga zetu ziliiva, so it's time to fry them. Yeah. Ziliboil vizuri, zikaiva vizuri. Even our stew pia iliiva poa. So it's time to do this. I told you, you have an option of just eating your nini pumpkin leaf na mrenda hivyo tu, naeka tu salt. But mimi I wanted some aroma in it, so I'm going to fry them, but I'll put milk kwa nini peke yake, the pumpkin leaf peke yake ndio nitaweka maziwa. But kunde tutaachilia tu hivyo. I don't feel like putting milk kwa kunde zangu leo. But si lazima guys. You just do what makes you happy. Na spices pia sitakuwa nimeweka. I only use salt. I rarely do spices kwa chakula zangu. Mara moja moja. Maji yetu ya ugali pia iko hapa. So as these mbogas cook, hivi maji ya ugali itakuwa iko ready. Nikimaliza hapa tu nipike ugali and then nipumzike. Ni mimi nakoroga kwa nguvu hadi hiyo sufuria inapiga kelele hivyo. Acha nishikilie. So the secret to your onions kuiva haraka, you sprinkle some salt. Mimi hadi saa zingine siachangi ati ziturn to golden brown. Si ni veggies. Onion is part of the veggies, right guys? So acha niongeze huku, sitaongeza tena. Are you the type that wait for the onions to turn golden brown, or you just leave them bora zikuwe zimeivaiva kidogo kwa mafuta? Tell me in the comment section. You can tell me your way of cooking. Yeah, me I do both. Sometimes I wait they turn brown, sometimes I don't. Acha nipunguze moto. So as I was saying, sometimes I wait they turn brown, the kitunguus. Sometimes I don't. Ina depend with my moods, how I feel. Saa zingine nakuanga tu na haraka. Yeah, hivyo ndo naweza sema. Sometimes nakuanga pia na haraka tu, nataka tu nimalizane na hiyo kupika mbio mbio. But sometimes I take my sweet time. So as we wait for the tomatoes kuiva, spices tu yenye nita add kwa hiyo tu labda ni Royco powder. I don't think if I even have it. Let me check.
Ah, hata imeisha. You see yenye imebaki ni kidogo sana. So nitaweka, nitashare tu kidogo kidogo. So guys, my tomatoes are ready. So it's time to put in my vegetables. Ziive pole pole. Nice. Hii ni kunde. Kunde, kunde, kunde. And a few of mrenda zenye hata sijui zimepotelea wapi. But I know zilikuwa kidogo sana. As this one cooks, let me add my mrenda on this other side. Oh my goodness. So zitaiva tu pole pole. Acha niongeze. So the only spice I'm going to use on my vegetable is this Royco powder. Imeisha though, but yes. And then this side. Let me change this. Hii maji ya ugali ikuje hii side. Mboga iende kwa hii moto kidogo sasa. Ive pole pole. Now our ugali water is ready. And now for the people who are waiting for The milk part, this is our milk, so we're going to add it on our veggies. Si yote though. Oops. Do you see that? It may change color. So we also give it some time, maziwa ive ive. So let me prepare some ugali now. Guys, how do you prepare your ugali? Nimeweka hivi. We have different ways of cooking ugali. So ukiona yangu I make sense, it's fine. Nikigrow nilikuwa naona watu wakiweka msalaba hivi kwa ugali. So sikuwa naelewa ni kwa nini. So hata mimi sometimes najipatanga nimeweka. But haina harm. Don't think kama iko na shida yoyote. By the way, I will one day ask kwa nini huwa tulikuwa tunaona watu wakiweka msalaba kwa unga ya ugali before starting to cook. So I'm stirring until nione hizo lumps zimepotea potea, alafu nishinde nimeongeza tu kiunga unga kidogo kidogo, unga kidogo kidogo. Hufai kuweka unga mingi at once juu haitaiva. You know unga is starch. So ukiweka maji mob, as in ukiweka unga mob na maji ni kidogo, itatoka ikiwa mbichi, haitaiva vizuri. And then again, hufai kuwa pia unaongeza maji eti sasa juu umeweka unga mingi, weke maji baridi. Hata ili at least ukuwe na maji moto uongeze because of the temperature ya moto. Juu ukiweka maji baridi na ugali already iko kwa moto, si hata wewe unaona temperature iko tofauti. So in case you're not sure, you can always have ka warm water kando, or even before uweke unga unaweza kachota maji if you're not sure. Unaweza kachota maji hiyo from that pot uweke kando in case utaweka unga mob kushinda hiyo maji, unaweza tumia hata hiyo maji kuongezea, but I don't always advise that. Ugali hutokanga na taste tofauti. Unaona kama hii yangu unga nimeongeza hapa ilikuwa tu kidogo, but already you can see imeshikana. Unaona? Mi hata sitakangi ile ugali pia hard hard. I just want a soft ugali. By the way, I see other people putting BB, salt, milk, butter. Yeah, hiyo tu ni kurembesha ugali. Haina shida. You can also do that. Yeah. Unaweza kufanya hivyo bado. There's no harm in doing, there's no harm in trying. Our mboga is doing well here. You can see. Ona. Hey. Looks yummy. Unaona? So unaendelea tu kukoroga ugali yako hadi shikane vizuri. Na si lazima uweke moto mingi, juu ukiweka moto mingi itashinda imekwama kwa sufuria before hata time yake ikue, like before time yake ifike eti imekuwa ready.
So just put small fire, but unashinda umegeuza ndio moto ifikie all sides. Actually, mimi, no one taught me how to make ugali. I just used to observe how people are doing it when I was growing up. So sahi, actually hata sijaijua eti sasa hizi ugali imeiva. Naangalia, natumia tu macho and then I feel like, okay, at this point inaweza kuwa imekuwa tayari. And then natoa. Watu wengine watakwambia lazima usikie harufu ya hiyo kuungua. So inamaanisha unaacha ugali inachemka kwa moto eti ndio usikie hiyo harufu ya kuungua. Yeah. So guys, as we continue to cook, I'll update you when I'm done. I really hope you guys are watching my cooking, right? Please, if you're watching this video, click that subscribe button, follow me, and also share my content. Let's meet at the top. One thing about me, I will cook and clean my utensils because I don't want my sink to be piled up with so many dishes. So I normally clean kidogo kidogo nikipika, ndio at least when I'm done cooking ama when I'm done with everything, sio ati ndio napatana na vyombo mingi. Ama what do you think, guys? You know, people are different. If you're like me, please tell me how you do it, because most of the time I normally clean nikipika. Napenda tu sink kama iko tu bila vyombo chafu. Alafu unaona venye kama saizi nimemaliza kupika, zikishapoa hivi, nazi transfer to the containers and then I'll store the vegetables in the freezer for future use. That's the reason why I was cooking more vegetables. Huwa inasaidia. Okay, so you can also get that as a challenge. Clean, but again, what works for you may not work for another person. So you just do what makes you happy. All right? You don't have to do this because you see Stancey doing it, but does it make you happy? Does it make you feel any kind of difference? Or you just do what makes you happy. Yeah. So usikuwe na pressure in life. So I'm waiting hizo mboga zipoe. Of course my ugali is ready. So nitakula. Nikimaliza kukula najua mboga zitakuwa zimepoa, and then I just transfer them kwa the containers, nizistore kwa the freezer. So nitakuwa natoa tu kidogo kidogo nikikula. Hey, that's now the advantage of now cooking, like batch cooking. Ile time yenye hujisikii kupika, unatoa tu kamboga, maybe ugali tu ndio unapika mbio mbio. Na by the way, si lazima ukule na ugali, unaweza kula na any carb. Kama hiyo yenye nimetoka kuweka maziwa, hiyo the pumpkin leaf. So venye nasafisha hivi, nikimaliza kukula ni ku clear up tu, ku clear up the one that I've used, ama hizo za sufuria, hiyo yenye bado iko kwa sufuria. Of which hata bado naweza transfer sahii, but I just want zipoe kwanza ndio nizitransfer kwa the tins. I'm always in love with a clean worktop. You'll find me cleaning my worktop all The time. I see the vegetables, I transferred them in these containers ndio niweze kuziweka kwa freezer. Unaona? Already nilikuwa nishapakua yangu ya kukula. So I have these two and then stew ya fish hapo. Hii ni ile ya milk ya pumpkin leaves na naitwaje ya na mrenda, mixture of pumpkin leaves na mrenda, and then nikaeka tu maziwa. Okay, so tell me in the comment section if you also enjoy such. Hii ni kunde, hii haina maziwa. I wasn't feeling like doing maziwa on this. Yeah, so I'll just let them cool here before niziweke kwa freezer. Yeah, so they will serve me for some times. And now my food here. Let's enjoy together. Yeah. I've made it a routine and it really helps me so much because if I clean at night, inanipea nafasi ya ku prepare in the morning without necessarily cleaning the kitchen, because I clean at night after having my dinner. Okay, so I normally do this like almost every day. Bora nikuwe tu nimepika, I'll have to clean my dishes, I clean the worktop and everywhere. I just want to sleep peacefully, knowing that I don't have to rush in the morning to clean up the kitchen. Okay, I know some of you also do the same, and if you're also not doing the same, again, the way I said, do what makes you happy. Don't do something because you see someone is doing it. It's making sense to you, it might not make sense to another person. Yeah. So let me give it another wipe. Guys, I'm always happy in the morning coming to my kitchen, like sioni vyombo chafu, every place is clean. Always feel happy. Yeah. But ile siku sijafanya hizi makazi zote usiku, hey, asubuhi kuna kwanga ni chaos. It's either niziache nizioshe jioni, which I don't like, because jioni nikikuja pia nimefeel nimechoka, sitaki kufanya kitu. Sasa heri nifanye tu hiyo asubuhi, ndio nikikuja jioni kama ni kupika nipike, sio story tena na kuanza kuosha vyombo. But vyombo zangu hazikuwangi mingi. So anyway guys, I think this will be the end of today's video or this vlog. So please hit that subscribe button, comment, share my content, and let's meet at the top. Okay, I'm rooting for each and every person. All right, so I'm done. Let me just clean this worktop very fast. You can also try to do this before you sleep. You will see some changes.
I'm done cleaning my kitchen. I'm going to bed as a happy woman. Yeah, this ka feeling that you wake up in the morning to a clean kitchen. Your feeling, yani, it's unmatched. Like in the morning, you just know how sometimes you can be in a hurry, trying to maneuver and also trying to hurry up for work. So me cleaning at night gives me time to prepare myself well in the morning. Yeah, I also sleep at peace. Kitu imebaki hapo kwa sink, let me show you. Ni ka sufuria ka ugali yenye ijatoka sahi, but that's what I will do in the morning I wake up. Yeah, sipendangi tu mavyombo mingi kwa sink ilale hata juu asubuhi nitakuwa na haraka ya kutoka. Okay, you see that? Imagine that's all my vyombos zenye nimetumia leo. Kupika hii yote, nimemaliza, nikapanguza. The worktop is clean. Okay, I've just shown you that I only have one sufuria in the sink, of which ni ya ugali na inaeleweka. Siwezi force kutoka sahi. Okay, my cooker is also cleaned. I've cleaned it. Yeah, you remember the food that we were cooking? Yeah, I'd transferred them to these containers ndo niweke kwa freezer. Zitaniserve for some times. Natoa tu kidogo kidogo. Yeah, so that is the beauty of batch cooking or just having food. Yeah, so here's the clean kitchen. Don't worry about that green. You guys, if you see this video interesting, kindly like, comment and share, and keep on coming back to my channel. All right, I do everything: organization, cooking, fashion. I'm just an ordinary person trying to live her life. Yeah, just like any other person. Okay, so please don't forget to subscribe. See you at the top.